Sisi tumezaliwa tu tunapokelewa na mifumo ambayo hatujui ni mifumo ya Kibabiloni, ni mifumo ya Kirumi, ni mifumo ya Kigiriki, ni mifumo ya Kifrimasoni, ni mifumo ya yaani hatujui sisi.
Mm.
Sasa unapokuja kuingiza taratibu, unakuja kuambiwa kuna laana ya mababu, sijui
Mhm.
sisi ni uzao wa nyoka. Kwa hiyo sasa ule uzao wa nyoka unatakiwa tu ubatizwe, si mambo kibao, unaingizwa katika mifumo mingine.
Mm.
Watu waliendelea kuharibu dini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, na nitakutumia uone hicho kama utakizumu hicho kipeperushi. Nimedownload Google kutoka kusoma kwangu, utajaribu kuzoom uangalie dini ziko toka.
Ah. Mhm.
Yaani watu walikuwa wanaamini tukatoka hapa tukaingia hapa, tukatoka hapa tukaingia hapa, tumetoka hapa tumeingia hapa.
Mm.
Yaani tunasafiri katika njia fulani, tunaingia tunatokezwa huku tunatokezwa huku. Yaani kila nyakati zilikuja na utaratibu wake. Kwa maana yake ni kwamba
Mm.
kumbe hata huu Kristo huu unaona sasa hivi huu taratibu unakuwa unashepiwa, unakuwa reshaped, unakuwa redefined, unakuwa unakuwa deformed, unakuwa reformed, unaharibiwa, unatengenezwa, unaboreshwa, unaharibiwa, unatengenezwa. Kwa hiyo kumbe tunapozungumzia miaka karibia 100 au 200 baadaye au 300 baadaye au 400 huko mbele, hautakuwa Ukristo huu.
Mm.
Hautakuwa Ukristo huu, kwa sababu tunavyosoma historia tangu nyuma haukuwepo Ukristo.
Mm.
Tunavyosoma historia tangu nyuma hakuwepo mambo ya Abrahamu, mambo ya Ukatoliki, Uislamu haukuwepo huko nyuma, zilikuwepo imani zingine.
Mm. Mhm.
Hizi imani zingine ndo zikaenda.
Mm.
Wakatoliki wanapaka wana mapapa watatu. Kuna ule Black Pope ambao wa Jesuit,
Mm. Mm.
wanaitwa the Assassins.
Mm.
Watu wao ndo the protector of Christianity, kwamba wao ndo walinzi wa Ukristo wa Katoliki. Ukizingua wanakuua, wale ni madla.
Mm.
Ukienda nyuma unajifanya unajitambua tambua, wanakuua.
Mm.
Hawataki wale tu ukweli ufahamu. Alafu ndo kuna White Pope. Huyu White Pope yeye ana nguvu. Yeye anapewa nguvu na Black Pope. Kwamba yuko papa mwingine ambaye amekaa yeye dunia imfahamu.
Mhm. Mm.
Alafu papa yeye ndo anaenda kuongea na yule papa mwingine, bana tufanyaje sasa? Fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Anapewa maagizo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni mfumo wa kishetani.
Mm.
Yaani mfumo wote ulivyo wote ukifuatilia dini ilivyojipangilia yote ni mfumo ambao umejaa maovu, umejaa maasi, umejaa mauaji, umejaa mfumo wa kishetani. Kwamba waliweza kufanyia Mwakilembe, waliweza kuingia huko.
Mhm.
Wanasema kuanzia Roman Empire ilivyoanza, mambo ya kishetani yalianza kuingizwa kwenye dini kipindi cha Roman Empire. Mrumi alipotawala tu dunia pap, ndipo wakaanza kuingiza mambo ya kishetani kwenye dini.
Mhm.
Kwa kwenye dini kuna ushetani mkubwa sana kwenye dini.
Mm.
Na huko ndiko ambapo kwa sababu huko ndiko si ndiko kwa kwanza walifanya kushawishi watu kwamba hiki ni kitu chema, watu wakaingia wengi.
Mhm.
Walivyoingia wengi wakapenyeza ajenda zao huko huko.
Mhm.
Leo wanatembea uchi Ulaya, angalia Olympic iliyoisha.
Mm.
Olympic watu wako uchi kabisa, uchi kabisa.
Mm.
Michezo ya ajabu, michezo ya ovyo, Olympic. Lakini kumbe neno Olympic ni miungu ya Kigiriki.
Mhm.
Ni sherehe zao. Unaweza watu wako uchi uchi huko uchoga, yaani wamechanganya kila kitu. Kwa Mrumi ndo alianza sasa kutoka katika misingi ile yenyewe, sasa ile asili ile yenyewe ndo akaingia kwenye kwa hata Wayahudi wa leo ambao tunaona kwamba wao wamemkataa Yesu, wamefanya hivi.
Mm.
Hiyo kumkataa tu Yesu ni propaganda ambayo imeingizwa ndani Ili watu waendelee kugombana, wamemkataa Yesu, hawafai hivi na hivi.
Mm.
Kwa mfano ubepari, nilikuwa nazungumza kuhusu ubepari wa leo siku moja. Ubepari wa leo na nilikuja kugundua juzi hapa kama miezi mitatu nyuma. Aliyeanzisha mfumo ambao Urusi anautumia ni Myahudi. Anaanzisha mfumo ambao China anautumia ni Myahudi. Mfumo wa Korea Kaskazini alianzisha ni Myahudi huyo huyo. Afu huu mfumo mwingine huu ambao tunautumia huku ambao ni ubeberu, ubepari uliokomaa huu, huo unyonyaji huu, ni Myahudi huyo huyo. Kakimbilia kule mashariki mwa Asia kule, kaenda kaanzisha ujamaa. Myahudi huyo. Sababu walioanzisha taifa la Urusi ya leo 917 alafu mapinduzi ni Wayahudi. Vladimir Lenin Myahudi. Leon Trotsky Myahudi. Joseph Stalin Myahudi. Waliofuata hapo viongozi wote walikuwa ni Wayahudi. Wayahudi ndio walioingia Urusi wakapindua mfumo wa ovyo ovyo wa Nicholas, wakaingiza mfumo wa Wayahudi hao. Vita mashariki mwa Ulaya, vita kati ya magharibi na mashariki ni mtu huyo huyo mmoja. Aliyeruhusu Uislamu ni Myahudi huyo huyo. Aliyefadhili Uislamu ni Myahudi huyo huyo. Kaja kaja kwamba sasa kwa hiyo kumbe huyu Ayatola ni kibaraka. Ni kibaraka wa magharibi. Ukienda deep ni kibaraka wa magharibi. Sababu kama ingekuwa sio kibaraka, kama ingekuwa wamtaki Ayatola, wangeshamvamia, wangeshamuondoa zamani sana. Wangeshamuua, hawashindwi. Yaani hawashindwi kumuua Ayatola kabisa. Hakuna kitu ambacho wanashindwa hawa.
Ndio.
Hawashindwi. Yaani once wanakueliminate hapo hapo, hawashindwi. Wanaua wale wafuasi wa pembeni. Wanaua wafuasi pembeni. Yule rais alikuwa na msimamo mkali, Ibrahim Raisi, kwa msimamo mkali sana. Msimamo mkali kuliko hata Ayatola mwenyewe. Yule alikuwa hajui siri. Haya, uje nani huyu waziri wa ulinzi mwenyewe yule naye alikuwa kwenye ndege. Kwa msimamo mkali sana kuhusu Israeli. Wakasema waondoeni hawa. Hawa waondoeni hawa. Kwa sababu hawajui siri. Katika ranking nilikuwa naangalia jana, nikafanya nifikirie sana. Mbowe na Lissu walikamatwa wakapigwa makofi na mtu tu, piga piga makofi. Nyie mnasumbua nchi, mnaharibu nchi nyie, piga makofi, safirisha, weka huku, peleka kule, rudisha huku, piga makofi. Wanapigwa makofi viongozi wakubwa kabisa. Piga makofi mengi. Sasa haki ya Mungu. Sasa wale mabwana wakaenda kwenye kuongea na media. Tumezalilishwa sana hivi na hivi, kampeni kubwa kubwa sana, mpaka ile yule jamaa yule anaitwa Awadhi nani sijui aliyekuwa mapiga piga makofi, nyie mnasumbua, piga makofi, mnasumbua nchi yetu, tunataka amani, kanyaga, nyie tunataka amani, mnataka kutuvurugia amani ya nchi yetu, kanyaga kanyaga. Sasa baadaye Msigwa, kulikuwa na kongamano huko, mkutano wa nani wa CCM sijui huko. Msigwa akasema tumchangieni Lissu hela arekebishe gari yake, hana gari ya kutembelea. Lissu kapigwa huku, mfumo huo huo, watu wale wale walimtumizia kichapo cha kufa mtu. Afu upande wa pili huko Nchimbi akasema kwamba siasa sio uadui. Kwanza alitoa oda waachiwe. Nchimbi, maana yule Nchimbi huyo. Akatoa oda waachiwe. Alafu sasa sio uadui, alafu Msigwa akaomba tumchangieni Lissu atengeneze gari yake. Ile gari iliyopigwa pigwa risasi. Wakati huo mwezi mmoja nyuma kuna kampeni ilifanywa na vijana wa Chadema kumchangia Lissu. Walimchangia nyingi sana.
Nyingi sana. Sasa Msigwa akawachangisha wana CCM, wakamchangia Lissu milioni 5.300,000. Lissu akapewa hizo hela, akatumiwa kwenye akaunti yake. Alafu Msigwa akaposti ule muamala aliyomtumia Lissu. Umeelewa? Sasa system jinsi ilivyo ya hii dunia ni very complicated. Ndio maana unakuta unagundua kwamba 1% ndio wanaoendesha hii dunia. 94% ni wajinga kunuka. Ndio sisi ambao tumezaliwa tumeukuta mfumo upo,
Ndio.
tukamezwa na mfumo, tukaingizwa kwenye mfumo, tukakuwa kwenye mfumo, hatufurukuti. Yaani hatufurukuti, yani tupo huku, yani tunaenda huku, ngoma inapigwa huku mia mia, huku mnapigwa huku Isindimba, huku Isogole, huku Kangamoko. Sasa tupo nini kwenye mfumo? 94% kuna ambao mpaka wanakufa hawajui hata kinachoendelea duniani, hata kinachoendelea. 5% wamejanjaruka taarifa na maarifa, wajanja. Yaani wenyewe wajanja. Hao 5% wanafanya kazi kubwa sana ya kuwasanua wale 94%. Jamani, hebu amkeni bwana. Hebu amkeni. Wakikuwahi wewe unahamasisha wenzako, unakula chuma. Ukikuwahi utakanyagwa, utapigwa fitna. Ukiwaiwa hivyo hivyo, sababu ni chain ndefu inakuja mpaka chini huku mpaka chini. Kwa unakuta hata wanasiasa wenyewe maskini ya Mungu hawajui wanachokipigania. Picha ambayo tumepewa ni demokrasia na nini, maendeleo. Sasa kuna ambao walibahatika kukataa demokrasia wakakumbatia ujamaa, ambao ni China hao. Kuna ambao wakabahatika wakakataa Ukristo wakabaki na mambo ya Shintoism, mambo ya Jainism, mambo ya Hinduism, mambo ya Buddhism. Kwa hiyo nguvu zinagongana. Ujio wa dini, Roma alivyokuja madaraka, Roma alivyokuwa mtawala, ndo akaharibu mifumo mingi sana. Kwa unakuta wengi sana ni mawakala wa mifumo hiyo pasipo kujua. Kaambia jamaa wangu mmoja leo ni Maalim Isa, ni mtu wa Qur'ani sana. So ukiitwa mahali manake wewe ni mwalimu mzuri sana. Lakini yuko CCM kila saa, CCM bashe bashe. Kamwambia maalim wewe siasa achana nazo, sababu wewe umechagua kuwa maalim. Kwenye siasa kuna vitu ambavyo hutaweza kuvikwepa: uongo, utapeli, ulaghai, utumie mbinu yoyote ile ili uchaguliwe, fitna, kugombanisha watu, si hivi na hivi, kuwaingiza watu kwenye maandamano, si hivi na hivi na hivi. Naambia huko utakwenda kuchuma vitu ambavyo hujawahi kuvichuma. Kwa hiyo wewe baki tu kwenye umaalimu wako, fundisha neno lako la Mungu, hilo unalofundisha kama ni Qur'ani huko huko. Akasema keki ya taifa ni kubwa, na yeye anajaribu kuangalia kama anaweza kalamba asali. Kwa kumbe ni kulamba asali. Sasa leo nasikia tena Urusi, Ukraine amejenga kituo cha kijeshi. Amejenga kituo cha kijeshi wapi? Hey. Huko kwenye ardhi ya watu. Ametangaza kuchukua vijiji na amesema ataendelea kutoa huduma kwa watu wa maeneo yale.
Naye analipiza kuwa Urusi pia alikuja ndani ya Ukraine na akachukua majimbo. Watu wana ujasiri. Kuna ile DJ hapo anaitaga Daredevil. Ndio hii.
Sasa na yeye na tutaendelea kuwahudumia wananchi. Zelensky huyo. Tutaendelea kuwahudumia wananchi. Amejenga